Dawa za kulevya umekuwa donda ndugu mkoani Pwani kwa muda mrefu, huku wengi wakifa kwa kutumia mihadarati. Vijana wengi wangali wanashiriki biashara hiyo haramu, hali inayoibua maswali mengi kuhusu uwezo wa washikadau katika eneo hilo kuupambanua. Leo hii vijana watatu ambao awali walikuwa walanguzi wa dawa hizo wamejitokeza na kuelezea ni kwa nini vita dhidi ya mihadarati hukosa kufaulu kwa haraka.
Kuu ilikuwa tukimfanyia biashara huyu Alimunga, tukimpelekea rasilimali ya 100,000, 160,000. Tumefanya biashara imekuwa low kidogo, ni 70, 80 mpaka 90.
Kulingana nao, matajiri wenye ushawishi mkubwa na mabwenyenye wenye pesa tele ndiyo hunawirisha biashara hiyo kwa mlango wa nyuma. Aidha, wanadai kuwa maafisa wanaopaswa kukabiliana na janga hilo huongwa na hivyo kuruhusu biashara hiyo kunawiri. Wanasema waliacha ulanguzi pale walipotishwa na bwenyenye aliyewatumia kuuza dawa hizo. Aidha, wanadai kuwa mabwenyenye hao hupokea kiasi cha shilingi 160,000 kila siku kwenye kituo kimoja pekee. Kwa jumla wao hupata mabilioni kila siku, ilhali maelfu ya vijana hufariki kila siku. John Juma, KTN Leo.